Love Seekers. Karibu kwenye the other episode ya Love Seekers, and this is your girl Connie. Call me Medusa all day, every day. I'm really excited because about today I'll be meeting single ladies and single guys. So you know what it is, huh? You know, love is for everybody. Please. Hatutawaacha wawe single for the rest of their life. They need love too. So make sure you stay with us kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Please, please. Kama nilivyokuambia kwenye episode 1, hapa kunakuwa kuna wadada with balloons, as you can see. By the way, I go by the name of Connie Bell. They call me Medusa all day, every day. Follow me on Instagram right now at Connie Bell, the lady with everything, you know? So, hawa dada hapa, they wanatafuta love. They're looking for love at the moment. Sasa wako na balloon. Atapita mwanaume ambaye yupo single. By the way, every man is single in here. Hakuna mtu ambaye yuko taken. Akipita hapa kama hawajamuelewa with anything, harufu, sijui saa, anaonekana maskini, sijui labda mnyewe mnataka matajiri. Kama mjamuelewa, una pop hiyo balloon. Pop, pop, pop. Kama umemuelewa unamwacha, unaendelea kumsikiliza. Tuko vizuri ha? Tuko vizuri? Mbona mmepoa jamani? Namkaribisha a single guy number one. Single guy. Welcome. Ra, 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 ra. Jamani hata makofi hamna kwa single guy. Eh? Nawaelewa. Hi.
Hi to you.
Tuko vizuri? Unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Mi naitwa Gordon, natokea pande za Tegeta.
Golden.
Yeah,
What's your age? Una miaka mingapi?
26.
26.
Yeah.
Oh, you're not a Gen Z, eh? Unafanya nini? Shughuli gani?
Mi ni mfanya biashara by the way.
Oh, biashara gani? Kuna biashara nyingi. Golden. Hey, hey.
Okay, nafanya biashara, nauza duka.
Duka.
Yeah.
Duka gani?
Duka la nguo na la vyakula.
La nguo. Ndio maana unapendeza. Like honestly speaking, you naona balloon bado hazijakuwa popped. Wamekuelewa wadada. Wadada eh? Tumemwelewa eh? Tumemwelewa. Sasa hawa wadada bado hawaja pop balloon. Nakupa opportunity wewe sasa kwenda kupop balloon moja tu ya mdada. Sema mlikuwa mnanisubiri vibaya. Okay, so njoo hapa tumsikilize kwa nini amepop balloon. Okay, mambo.
Poa.
You look good.
Yeah.
Unaitwa nani? Unatokea wapi and una miaka mingapi?
Naitwa Aisha, natokea Sinza na miaka 21.
21. My Gen Z type. Kwa nini umepop balloon?
Sijampenda jinsi alivyo. Hanivutii, hana hadhi ya kuwa na mimi.
God have mercy upon us. Okay. Aisha ya? Ni Aisha. Ukikutana maybe na Aisha hivi, labda njiani, unahisi ni mwanamke ambaye ungemapproach au ungechukua hata namba yake?
Hapana, kwa mimi ingekuwa ni ngumu sana.
Why?
Muonekano wake tu. Of course, kama ni mwanaume ambaye unatafuta serious, yani una search serious relationship, umeona? Sidhani kama anaweza kawa type of them.
Oh, kwa hiyo unahisi labda hajatulia.
Yeah.
Okay, umeyatafuta na wote wamepop sasa. Aya, njoo hapa tujue kwa nini amepop. Okay, unaitwa nani? Unatokea wapi and what's your age?
My name is Scholastic Emmanuel.
Okay. Energy, eh?
Nimetokea Tabata. Kiukweli
Una miaka mingapi Skola?
19.
Skola. Okay, kwa nini umepop balloon Skola?
Cha kwanza, saa yupo vizuri. Cha pili, haendani na mimi.
Haendani kwamba ni mfupi, ni hajui kuvaa, ni nini, yani nipe reason.
Yaani mfupi.
Oh. Ni Skola ni type yako, ni mwanamke ambaye ni your type in real sense.
Okay, for really, she's not my type because mi sidhani kama mwanamke, mwanaume au mwanamume yoyote ambaye yuko timamu kwa generation hii ambaye unamkuta binti kama huyu, angalia hata uvaaji wake tu.
Why? Hem, Skola njoo. Hem, tembea hata kimodo basi umuonyeshe kwamba wewe ni Skola, eh?
So
Skola huyo jamani.
kwa kitambaa anafaa, kitambaa cheupe anafaa, lakini sio kwa yeah.
Skola.
Second guy.
Kwa kitambaa cheupe ana nini?
Yeah, anafaa kwa kitambaa cheupe, yeah.
Anafaa. That's an insult, bro.
Yeah.
Okay, so moving on. My dear, unaitwa nani, unatokea wapi and what's your age?
Kwa majina naitwa Lucy, nimetokea Mbezi Beach, nina miaka 21.
Okay, kwani umepop balloon yako kwa Golden?
Kipekee ni kijana mzuri, hana shida yoyote, ila sijavutiwa naye kwa sababu kwanza kimuonekano anaonekana ni mwanaume ambaye anaenda na fashion sana, na hivi sio vitu vyangu. Yaani mwanaume ambaye anaenda na fashion, mwanaume ambaye yani hapitwi. Yaani kila kitakachokuja mfumo wa fashion lazima awepo. Yaani hapana. Alafu kingine ni mfupi sana. Yaani mtu kama mimi hata nikitaka kudeka siwezi, hapana kwa kweli.
Okay.
Njoo hapa. Kudeka, hawezi kudeka kwamba hauna kifua.
Ah, hatujamaliza.
Mimi sikutaka kukupeleka hapo kwa sababu unajua utakachokisema au nikupeleke.
Ah, amna nipeleke.
Okay, ni mtu ambaye ni type yako.
Ah,
Ni type yako au sio type yako Golden? Ni mtu ambaye ungemuona labda barabarani ungemuomba namba.
it's not. Kwa asilimia 90 I think 10%.
Ungefanya, ungemuomba namba.
Yeah, yani kidogo, yani kwa mbali sana ningemshawishi.
Ungemuomba namba.
But yeah.
Okay. I like kinini.
Lakini ameharibu kitu kimoja. Mimi sipendagi wanawake ambao wananyoa.
Okay.
Yeah. That's why.
Wanaume wanachagua. Jamani wanaume sijui tuwafanye nini hawa.
Let's go.
Okay, mambo.
Poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi? And what's your age?
Kwa majina naitwa Pendo, natokea Masaki.
Masaki, una miaka mingapi Pendo?
19.
Kwa nini umepasua puto lako?
Nimepasua kwa sababu nikimwangalia kutoka juu mpaka chini sio level yangu.
In what way?
Yaani napenda mwanaume fulani hivi. Kwanza ukimwangalia ni mrefu, ana muonekano mzuri. Lakini huyu nikimwangalia hajanivutia na kifua. Sijampenda tu kiufupi.
Okay, wewe ungekutana naye, ni mtu ambaye ungedate naye? Ongea tu ukweli usimke.
Okay, for really, wanawake kama hawa wanakuwa wanawake wa short times, but sio wanawake ambao wanaweza kuwa na wife material. So this generation,
Short time you mean hit and run?
mimi nadhani anaelewa. Ukimuuliza na kazi gani hapo, sidhani atakujibu nini, afu amepanga.
Okay. Okay, basi unafanya kazi gani?
Mimi nafanya biashara
Ipi? Na unakaa Masaki.
na duka la nguo
Wapi?
lipo Tegeta.
Haya, ana duka la nguo. Bado uamini?
I don't know if really.
Bado uamini Golden ama ni vipi?
Yeah, siamini.
Kwa sababu amesha pop balloon, kwa hiyo huwezi tena kumuuliza chochote.
Okay, by the way kwamba nisingeweza kuwa naye.
Usingeweza.
Nisingeweza hivi. Hapana.
Hey, Golden, umenichosha. Guys, Golden leo anaondoka single. Wanawake wote wamesha. Golden, how do you feel by the way? Wote wamepop balloon zao, wameondoka single.
Yeah.
How do you feel?
By the way, I'm good.
You're good, huh?
Yeah, I'm good because unajua hata kama singepop barrel because sijaona, yani sijaona bado.
Ungewapopisha
Kwa I'm so proud of that.
yourself.
Yeah.
Okay, thank you so much, Golden.
Okay, thank
Thank you so much. So, single guy number 2, welcome. Odugu. Odugu. Mambo. How are you, my darling?
Poa vipi? Fine.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Yeah, mshukuru. Naitwa Ati.
Ati.
Yeah.
Ati ni jina lako kabisa, Ati. Ile Ati ya Google. Ati.
ATI
Oh. Oh, okay. Ati, una miaka mingapi?
na miaka 23.
Unakaa wapi?
Nakaa Bunju.
Oh, so umekuja leo single. What are you looking for? Unatafuta nini kwa mwanamke wako leo? Mwanamke wako unataka awe na quality gani? Ndio itakuwa rahisi wewe kuwa naye.
Mi naona karibia wote wana quality za kuwa na mimi, lakini wanazidiana.
Okay, wanazidiana.
Yeah.
Oh, kitu gani ambacho hutaki mwanamke wako au hutaki mwanamke ambao unamtaka awe nacho?
Sipendi mwanamke ambaye anavaa nguo fupi. Sipendi mwanamke ambaye ni mweusi.
Sipendi mwanamke ambaye ana makuu.
Okay.
Afu na mimi napenda mwanamke ambaye ni mcha Mungu
Wewe unamcha Mungu?
kabisa.
Great. Okay, wote wamepop balloon. So let's start here kujua why did they pop their balloon? Kwa nini? Wamepop balloon. Hi, mama. How are you?
Fine.
Unaitwa nani? Unatokea wapi? And what's your age?
My name is Scholastic Emmanuel, natokea Tabata. Umri wangu miaka 19.
Unafanya kazi gani, scholar?
Mwimbaji.
Ah. Oh, can you sing for us a bit? Kidogo. Tuimbe kidogo. Tuko na artist. Okay.
Ingelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako wazo. Asante jamani.
Jamani, sauti eh? Haijakukuna? Haijakukuna? Okay. Kwa nini umepop balloon yako kwa bwana hapa? What happened?
Cha kwanza amesema apende mwanamke anayevaa nguo fupi. Sina amevaa nguo fupi. Ndio hicho.
Lakini ulimpenda.
Kweli, sana.
Ulimpenda. Na sauti anayo. Ni mwanamke ambaye ungeweza kudate naye. She has the voice. Ana sauti. That's the most important thing.
Sauti nitaipeleka wapi?
Sauti sasa hapa. You mean sauti hata usiku pale mmemaliza na kuimbia kidogo. Sounds good.
Hapana.
You don't want that.
Angekuwa anamwimbia Mungu kidogo ingekuwa afadhali.
Okay. You guys are predictable. Ah. Okay. Hi. Uko vizuri?
Hi. Yeah.
Unaitwa nani? Unatokea wapi? And what's your age? Miaka
Naitwa Aisha, natokea Sinza, ni miaka 21.
21. Why umepop balloon kwa my guy hapa? Mtusogee hapa. Yes, why did you pop your balloon?
Kwa sababu sio wazi yangu, afu pia siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana nywele ni kama kichaa fulani. Hapana, awe na nywele kidogo za size ya kati, afu pia yeye atavaa pete, mimi pia nitavaa pete.
Oh, that's harsh. Hapana.
Siwezi kuwa naye.
Oh. Okay, so the main reason ni hizi pete hapa.
Inshallah huyo simuwezi, afu sio mcha Mungu, haonekani kama ni mcha Mungu.
Ni mtu ambaye ungeweza kutoka naye, kuwa naye na mahusiano. It's someone that's your type.
Kiukweli ningeweza.
Ungeweza? I like that, my guy.
Yeah. Kweli.
Yani, this is harsh. Yani manzi kamkataa lakini anasema mimi ningekuwa naye. Yani jinsi gani? So you like her. Umemkubali, yani unamkubali. Right? Mbona tetemeka?
Mimi,
Usitetemeke. Mbona unataka kulia? Hey, are you okay?
yeah, I'm okay.
Okay. Okay. Oof, this is harsh. Okay, let's move. Jamani, anataka kulia nyie. We dada. Njoo hapa. Usilie sasa. You will find love. Okay, mambo. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Lucy, natokea Mbezi Beach na miaka 21.
Una miaka mingapi, Lucy? Kwa nini umepop balloon yako?
Kwa sababu kwanza yani kutokana na maelezo yake nahisi kama anadanganya. Why? Kwa sababu amesema ni mcha Mungu of course, lakini ukimwangalia muonekano wake hamna reality wowote. Anavyoonekana nahisi kabisa kama anaongopa. Alafu mtu muongo kwenye maisha yangu hapana.
Hana nafasi.
Yeah, of course, lakini ni mwanaume ambaye ana vitu vyangu of course. Yeah. Ana ndevu, I like it.
Ooh.
Yeah, napenda mwanaume mweusi, kwa hiyo ila vingine hapana.
Okay, my dear, ni mtu ambaye ungeweza kutoka naye kimahusiano? Stop crying. Usilie. Ah, this is so emotional for me too, you know? Hey. Please. Nani anahitaji puto? Okay, please. Ah, he's crying. So emotional. Please don't. Okay, let's just give him some time first. Yes, so ni mtu ambaye ungeweza kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah, ningeweza.
Ungeweza? Eh?
Okay, I feel your pain. Okay, here. Mambo, unaitwa nani?
Poa.
Umetokea hapa and what is your age?
Naitwa Pendo, nimetokea Masaki.
Masaki uko Pendo. Una miaka mingapi, Pendo?
19.
Masaki. Ah, unafanya kazi gani?
Ni mfanya biashara tu.
Okay, kwa nini umepop balloon? Kwa nini? Sogea hivi. Hapa sawa. Why?
Kwanza kabisa mimi nilivyomuona nilimpenda sana. Kwa sababu jinsi alivyo yuko vizuri, ni mwanaume mzuri, lakini kasoro alizozitoa hizo kwamba hapendi mwanamke anayevaa nguo fupi. Kifupi mimi napenda sana kuvaa nguo fupi. Afu kingine sijampenda kwa sababu ana ndevu.
Okay.
Sipendi mwanaume mwenye ndevu kama steel wire.
Ni mwanamke ambaye ungeweza kuwa naye kwenye mahusiano?
Yaani kiukweli sikufiche, kati ya wote ambao tumewaona wote, mwanamke ambaye ametokea kunivutia sana na nimempenda sana ni huyu hapa. Yaani I wish, lakini huwezi ukaforce vitu.
We can do some. No, we can actually do tukupe puto.
Hapana.
Okay, listen. Turudi hapa. Don't cry. Usilie sasa. Usilie, najua umekosa, kesho utapata, you know? Leo umekosa, kesho utapata. Na sisi tupo kwa ajili yako. We are the love seekers. Eh? Yeah, so don't worry, utapata tu. But for today, umeondoka hapo ukiwa single. But next time utapata mwanamke wa maisha yako, eh? Ama ni vipi, eh? Asante sana. So let me welcome single guy number 3, yeah, in the house. Karibu, karibu, karibu. Uko vizuri?
Yeah, I'm cool.
Umependeza sana.
Thank you.
Unaitwa nani?
Yeah, naitwa Haisam.
Handsome.
Haisam.
Haisam, unatokea wapi?
Mimi natokea Mbweni.
Una miaka mingapi, Haisam?
Na miaka 26.
26.
Yes.
Okay. So umekuja ku find love, si ndio?
Yeah.
We kutafuta love, kutafuta mwanamke wa maisha yako. Kitu gani ambacho unakiangalia sana kwa mwanamke ambaye unataka kuwa naye?
I say first, mwanamke ambaye namtaka mimi, cha kwanza kabisa awe na hofu ya Mungu.
Okay.
Then cha pili awe mwanamke ambaye ni mzuri tu, ambaye ananifaa. Sina vigezo vingi sana kwa sababu tabia zinabadilika. Yes.
Okay. So mwanamke gani, tabia gani ambazo wewe huzipendi mwanamke awe nazo? Mwanamke wako awe nazo ambazo zinakukata?
First kabisa ni wivu kupitiliza. Yeah, yani ndo cha kwanza, lakini vitu vingine yeah, yani mtu akiwa na, yani akubaliane na hali yangu.
Vina nanili. Okay.
So ni kaniona na mtu fulani anakuwa na wivu, kaniona na mtu fulani yeah.
Pendi.
Yes, lakini akiwa wivu wake wa kawaida tu, kwa sababu hivyo ndo mapenzi ninachoamini hicho.
Okay. Okay. Yes. So, sema una bahati. Tangu umefika hakuna hata ile pop balloon hata moja. That means wanakuelewa. Ehe, sasa nakupa nafasi ya sorry, naomba hiki. Takupa au una kidude chako?
Yeah, nacho cha.
Unacho? Okay, take it. Naomba pop balloon moja ya mwanamke mmoja ambaye humuelewi tu tangu ulivyokuja, yani hakuna genuine connection, hakuna ile connection ya hapa na hapa. Nimemwona tu, Sio, yani huyu hapana. Sio type yangu. Haya, the floor is yours. Okay. Ah, njoo. Njoo tuje hapa. Okay, kwa nini kabla yako mambo?
Poa.
Tuko vizuri?
Ndio.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
My name is Scholastica Emmanuel, natokea Tabata.
Una miaka mingapi, Skola?
19.
Okay, unafanya kazi gani?
Mwanamuziki.
Okay, musician. Yaani alituimbia hapa. Ehe. So kwa nini umeacha puto lako mpaka sasa hivi tangu alivyokuja? Kitu gani ambacho umekiona ukasema this is my type?
Yeye ndo kapenda ku
Yaani wewe kitu gani ambacho ulikiona kikakufanya uache puto lako, yaani usilipige? Kitu gani ambacho ulikiona kikakuattract?
muonekano wake.
Muonekano. Okay. Kwani umemtoa kwenye mashindano mwenzio? What happened?
So mwanamke mbaya, sijamaanisha hivyo, lakini kuna baadhi ya vitu yani mimi sivitaji kwa mwanamke.
Kama vipi?
The way anavyoonekana tu, yani kuna baadhi ya tabia ya yani unajua mapenzi hisia.
Hakuna attraction. Okay, I understand though. So wamebaki watatu. Naomba ulize swali hapa moja tu. Moja tu, uliza swali moja, wajibu wote watatu.
Swali moja.
Uliza swali moja ili kuwajua vizuri.
Okay. Natamani kujua sana kwa nini wapo single.
That's a question, huh? Swali hilo. Okay, come right here. Kwa nini upo single bidada? Unaitwa nani? Unatokea wapi? And miaka yako and why are you single?
Naitwa Aisha, natokea Sinza, ni miaka 21. Niko single kwa sababu sijapata mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Wanaume wote ni waongo na mimi sipendi mwanaume mwongo.
Huyu amesema, umeshamsikia ya?
Yes.
Okay, hapa. Kwa nini upo single? Jina lako, umetokea wapi and what's your age?
Naitwa Lucy, nimetokea Mbezi Beach na miaka 21. Mi nipo single kwa sababu naumizwa sana. Kwa hiyo kuna wakati nafika moyo unastaki. Lakini nilivyomuona huyu mkaka nimejihisi tofauti kwa kweli. Na najisikia au naweza nikasema moyo wangu ukaniruhusu nimekuwa in love. Yeah.
Okay. Umesikia majibu hayo?
Yeah, napata.
Wewe tu leo, wewe tu. Okay, mambo.
Poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi and miaka yako na kwa nini upo single?
Naitwa Pendo, natokea Masaki na miaka 19. Nipo single kwa sababu sijampata mtu wa kuutuliza moyo wangu. Kwa hiyo nilivyomwona huyu kaka, mapigo yangu ya moyo yamepiga sana. Nimempenda sana.
Una hema bwana mkubwa, hema. Ana hema kwanza yani haelewi kwa sababu wako watatu alafu watu wanamkubali. Okay, sasa una pick, right?
Yes.
Sasa piga puto moja la mtu ambalo hujamuelewa sasa hivi. It's really tough but you have to do it. Mtu mmoja ambaye hujamuelewa, go for it.
Hi Sam. Hi Sam, why? Kwa nini mimi Sam? Sijategemea, hakuna nifanyia hivi.
Na alikupenda. Anaumia hapo. Anaumia sana.
Sorry, ulisema jina nani?
John.
Okay. John.
John, usilie basi. Yani, it's really hard.
In short you are so beautiful, lakini haimaanishi kuwa mimi ndo nikutoe chozi. There is many boys, so unaweza ukaangalia. Yani in short, yani hujapangiwa kuwa na mimi.
Kitu gani ambacho hujakipenda kwake?
Ni mzuri lakini mimi naweza nikasema sana ni kitu ambacho waga na feel kwenye maisha yangu nipate mtu ambaye nina hisia naye. So si ni feelings tu.
Don't cry. Don't cry, girl. You got this, you know? Strong as a lion. Huh? Don't cry. Guys,
I'm sorry, Lucy.
we needed to go on a short break. He said sorry. Are you okay, girl? Hmm? Are you okay? Huwezi hata kufikiria. You can't, right? Okay. Joyce, I'm really sorry. You just have to go there. Don't cry, no? Don't cry. It hurts a lot. Okay, so tuko na two balloons. Joyce, are you okay? Okay. Tuko na two balloons na unatakiwa sasa upick one. Can I have the ladies here, please? Nawaomba hapa mbele sasa. It's really hard today. The show is really emotional. It's really, natamani ningemchagulia but I can't. It's not On me, you know? Okay, sit over there. So we have two ladies, one man. Two ladies, not competing, but there's one guy right now. Na nataka waulize swali au kama mnataka pia mjue kitu chochote kuhusu yeye, mnaweza pia mkamuuliza ili aweze kuchagua kati yenu nani anamkubali zaidi. So nani ana swali? Tuanzie hapa. Do you have any question? Swali. Okay, hana swali. Hapa.
Sina swali ila ningependa tu anichague mimi.
Unaweza ukavua miwani tukuone vizuri, maana tusije tukawa hapa hatuonani vizuri, tuwakuone tu kwanza. Sio kafungua na nini miwani ukawa kama Terminator anarudishwa Schwarzenegger upande mmoja. Mimi sitaki mwenzenu. You look good. Jamani, mmemuona amevua miwani sasa. Mmeridhika naye? Aya, baba, time is yours. Njoo hapa mbele. Mchague, mtoe mtu ambaye haumkubali, hujamuelewa kabisa for today. It's hard, I know. Wote warembo, wazuri, au kuna swali unataka kuwauliza? Ila umeshawauliza, umeshawajua. Aya, pop. Pop one balloon. Ah, hapo ndo kale kanyimbo kananileo. Kale ka upo single. Kanakuwa applicable hapa. Hey! Ah, my country people, you kill me with the stress today. Unexpected things are happening. Hey! So, jamani, kwa nini ume pop sasa? Basi tumeamua kumchagua baby. Okay, asante baby. Asante. Today is not your day, maybe tomorrow. Okay. Guys, it was really a long day, but finally we have two. Not you're not single kabisa sasa hivi, eh?
Yeah.
Eh, tumeshakupa. So, una swali lolote? Unataka kujua chochote kabla hujaweka maamuzi, kwa sababu anytime unaweza ukapop ile balloon pia, na anytime pia anaweza akasema no, mimi kwa kweli labda kuna kitu sijakielewa. So do you have any question for him?
Sina swali.
Una. Umemkubali? Umemkubali?
Yeah, nimemkubali.
I now pronounce you husband and wife. Can I get a clap? Jamani, tupige hata makofi basi. He? Tupigeni hata makofi. He, I found a love. Twende. Vo.
Sorry, nina yangu ya kuongea.
Ongea. Ili linaweza likatumika tena, tusiliache. Ehe. Kuna nini tena? God.
Pendo.
Be.
Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye sijapata kuona kwenye hii dunia. Ni mwanamke ambaye mwenye hadhi na sifa zote za kuitwa mwanamke. Yeah. Pia ni mwanamke ambaye umetokea kunivutia sana. Nisije nikatoa ahadi nyingi sana nikaonekana kama mwanasiasa wa chama fulani, afu mwisho wa siku nikashindwa kutimiza ahadi yako.
Yeah.
Ukaniona kama ni mtu fulani niliongea porojo siku fulani. Ila siku ya leo naomba nikuahidi vitu vichache tu. Pendo.
Unaweza kupiga magoti. You are welcome. Ah, jamani, tupige hata makofi basi, eh? Hey.
Pendo. Ahadi yangu kwako ni moja tu. Na kuahidi kukutunza, kukulinda na kukujali katika maisha yetu yote ndo. Nakupenda sana Pendo.
I found a love for me. Darling, just dive right in. For yako ndo kanyimbo kanafaa kwenye hizi hizo. Guys, mmependezana sana. Sana sana.
Thank you.
Mnaweza mkaenda jamani, eh? Eh, jamani tupige hata makofi, eh? Sema mimi nawaelewa my ladies. Hawataki kupiga makofi. I understand. Yani, don't worry. Leo lazima mpate. Niko na warembo watatu bado hawajapata love.
Yeah, love is a beautiful thing, yeah? Love is beautiful, but when money enters, love is wild. Yeah? Yeah, so tuko na single guy, tuko na another single guy. Naomba nimlete single guy. Come, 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 come. Oh, hey, wewe, oh. Mimi ninavyomuhype single guy. Mambo, tuko vizuri.
Poa poa. Ya, tuko poa kabisa.
Umependeza.
Asante, nashukuru.
Ah, nimependa the way you are really simple. Hawana huruma wadada wangu.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Napenda the way ambavyo you are really simple.
Ah, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Faustin.
Julius Faustin.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Sinza na miaka 27.
Una miaka mingapi? 27. That's more like it. Kitu gani ambacho unataka mke wako mtarajiwa awe nacho ndio itakuwa ni very easy kwa wewe kuwa naye?
Ah, awe perfect, awe tuna muonekano mzuri.
Perfect. Okay. Na kitu gani ambacho hutaki mwanamke awe nacho ambacho hutaweza kumwangalia mara mbili mbili?
Uvivu.
Uvivu. Okay. So, jamani tuko na pop balloon moja ya bidada hapa. Come, come my love. Come, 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 come honey. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Aisha, natokea Sinza na miaka 21.
Kwani umepop sasa balloon?
Hajanivutia.
Why? There must be a reason. Yani kutoka lazima kuwe na sababu in capital letters.
Kifupi yani sijamuelewa kabisa, yani katika akili yangu. Hapana. Sijampenda.
Okay. Ni mwanamke ambaye ungemuona maybe ungeweza kumapproach au kumwomba namba au kuwa naye. Ni mwanamke ambaye ni your type.
Ah, muonekano anao. Yeah. Pia ni mzuri. Yeah. Kwa hiyo ningeweza pia kumuomba namba kwa sababu ana vigezo ambavyo mimi pia naviangalia.
Okay.
Yeah.
Okay, so tumebakiwa na two balloons. Today will be really fast. Two ladies, please come over here, my loves. Come over here. That is more like it. Okay. Sasa bwana, kuna task moja hapa. Naomba hichi kidude au utabadilisha mawazo utapop. Naomba hichi, take this one. Utawauliza maswali hawa dada kama kuna kitu chochote ambacho unataka kukijua kwao, na wao pia wana nafasi ya kukuuliza wewe maswali. Kwa mtu ambaye hujamuelewa kabisa chochote kile, labda yani hata nafsi yake tu hujaelewa, hata smell, unaweza ukapop baluni yake alafu unayembakisha ndo anakuwa your dream girl, you know?
Sawa.
Unaweza kuuliza swali lolote, ukawauliza labda maswali.
Ah, okay, ngoja nianze na huyu.
Okay. Swali moja kwa wote wawili.
Ah, kwa wote wawili.
Yes, yeah.
Labda ningependa kuuliza kwa wote wawili, wao kama wao wanapenda mwanaume wa design gani?
Aya, jina lako, umetokea wapi, una miaka mingapi and unapenda mwanaume wa design gani?
Kwa majina naitwa Scholastica Emmanuel, nimetokea Tabata. Mimi napenda mwanaume mweusi.
Oh, okay. My dear, unaitwa nani, umetokea wapi and miaka yako na unapenda mwanaume wa aina gani?
Naitwa Lucy, natokea Mbezi Beach, miaka 21. Yaani kwanza mpaka sasa sijali.
Unataka hujamuelewa?
No, nimemwelewa. Namaanisha yani mpaka sasa hivi
Unapenda mwanaume wa design gani?
Yani napenda mwanaume wa design yake na ndio maana mpaka sasa niko na moto.
Kuna okay.
Yeah.
Warembo, mna swali kwa gentleman? Okay, I'll be coming back. Una swali?
Hapana.
Jamani, mna maswali? Ya, hii ndo chance yenu ya kujimwaga. Unamuuliza maswali eh? Anapokea mshahara shilingi ngapi? Eh? Ataweza kukulea? Wanawake tunapenda kulelewa, ataweza? Eh? Au ndo wale wanaume ambao hawapendi kutoa hela, tutaweza?
Ah, kwa sababu mimi ni mwanaume, pia hayo ni majukumu yangu. Umeona, mpaka nimeamua kuwa na mwanamke, maanake majukumu nayaweza kwa upande wangu mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Jamani, si ndo njoo mbele hapo. Pop baluni moja hapo kwa mtu ambaye humuelewi. Waangalie vizuri, maana wote ni mmoja, yani wote wametulia. Eh? Wako vizuri. Nani unaona kabisa huyu anaweza kawa ni my wife to be, or huyu anaweza kawa ni mtu ambaye naendana naye, nampenda. Ukiona pop baluni ya mtu ambaye humuelewi.
Umwache mtu ambaye unamuelewa.
Okay, sawa.
Why did you do that? Kwa nini umepop ya kwake?
Kwa sababu huyu alisema yeye anapenda mwanaume mweusi na mimi sijui kama ni mweusi au mweupe.
Huyu kama mweusi mweupe?
Yeah, mimi niko katikati, maji ya kunde.
Wewe ni Wakanda bro. Unanichekesha. Okay, thank you so much. Next time you'll find love. Ipo tu muda utafind na wewe, but tuko na mwanaume mmoja wa mwisho atakuja humu ndani. Huyu atakuwa wa kwako na imani. No, unaweza kaenda. Aya, sasa mimi naomba nikae katikati yenu hapa, niacheni kidogo ka space. This is really hard, really hard. So, kuna swali lolote baina yenu?
Mimi sina swali kipekee.
Wewe?
Mimi kwa upande wangu sina swali. Yeah, naweza nikasema sina swali pia.
Okay. So umemkubali Miss hapa na unataka kuwa naye?
Yeah, paka nimempa nafasi ya kuwepo muda huu, maana yake nimemkubali.
Hujajua hata jina lake. My dear, what's your name and jina lako, miaka yako, ili ajue, akujue vizuri.
My name is Joanne. Natokea Mbezi Beach na miaka 21.
Mbezi Beach, utaweza kumsaidia kulipa kodi? Kwanza nisikilize. Unaishi kwenu, unalipa kodi, umerent au una nyumba yako? Tujue hapa.
Yeah, mimi nimepanga.
Okay, that's good. That's good. Okay, so kama mmekubaliana, I pronounce you husband and wife and it's a match. Jamani, basi pigeni hata makofi. Hey, jamani. Jamani, hapa ndo kale kajibu kwa I found love. Nahitaji mwimbaji producer popote ulipo. Hey, it's a match. Guys, nawapenda sana. You can go with your woman. Hey. Okay, single guy. Come. Ten, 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 ten. Mbona najinani sana jamani, hata mnisaidie. Uko vizuri?
Ah, nipo poa sana.
You look good, man.
Thanks.
Unaitwa nani?
Ah, bwana kwa majina mimi naitwa Karim.
Kuna mtu umefanana naye ambaye namjua.
Nani tena?
Mjui.
Mama karibu kutufanisha na makomedian.
Hapana bwana.
Ndio.
Okay, so una miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
Karim. 28.
Yeah.
Kitu gani ambacho leo unakitafuta kwa mwanamke awe nacho?
Kikubwa zaidi natafuta mwanamke ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha yangu. Kwa sababu nishapitia huko nyuma, nimepitia vitu vingi sana katika mahusiano, ikafika kipindi kwamba nikaruzi kwa ajili ya mahusiano.
Okay. Yeah.
Na by the way, wazazi wangu wakanishauri, wakaniambia ukimwona mtu anainama mara nyingi mpaka anafika hatua ya kulia, si kwa ajili ya maisha, ni bali ni mapenzi.
Yeah. Kabisa.
Ya, sasa kama mzazi akishakwambia hivyo inabidi utulize akili, na kweli nikatuliza akili nikafanikiwa katika njia tofauti tofauti.
Wewe ni comedian?
Hapana.
Oh, unafanya nini? What?
Mimi najihusisha katika shughuli tofauti tofauti, sababu na ofisi zangu za shughuli za chakula, uuzaji wa chakula pia na duka vifaa vya simu.
Oh. Ah.
Yeah.
Hey. Ladies, anauza simu, ana duka la vifaa. I say iPhone 16 amekam. Ah, ladies, iPhone 16 amekam, amefika. Okay, so hakuna hata mmoja ambaye amepop the balloon. Kuna swali ambalo nataka kuuliza.
Maswali yapo.
Okay.
Sababu ukiachana tu na maswali kama nilivyokuelekeza, nahitaji mwanamke ambaye kwangu mimi atakuwa sahihi.
Yes.
Na pia ukiangalia mwanamke niliokuwepo naye mwanzo aliniachia mtoto.
Wow.
Nikamlea mpaka sasa hivi ana miaka 6.
Ana miaka mingapi? Wow.
Ya, kwa hiyo nikamlea sawa, mimi na mzazi wangu mpaka kufika alipofikia sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani anahitaji mama sahihi sana.
Yeah, you're right.
Ya.
You're right kabisa.
Swali langu la leo kwa mabinti, nitaka kujua kwamba wanahitaji mwanaume ambaye mwenye mvuto ama mwanaume mpambanaji.
That's a good question. Mwanaume mwenye mvuto au mwanaume mpambanaji? Tuanzie hapa. Jina lako, miaka, unafanya nini and to our question.
My name is Scholastica, natokea Tabata, umri wangu ni miaka 19. Kwa alivyosema mimi napenda vyote.
Wanawake. Njoo.
Ehe, na wewe jina lako, umri, umetokea wapi? Alafu unajibu swali.
Jina langu Aisha, nimetokea Sinza na miaka 21. Mimi huwa napenda mwanaume mpambanaji.
Mpambanaji.
Yeah.
Yes, kwa sababu mpambanaji can put food on your table. Unasema mpambanaji au nani?
Au mwenye mvuto.
Oh, mpambanaji, vyote muhimu ise. Okay, so ladies, mna maswali kwake? Swali lolote ambalo unataka kumuuliza ili kumjua zaidi. Naomba tusogee hapa mbele ladies. Ehe. Sasa umewaona vizuri?
Nimewaona?
Warembo wetu si umewaona?
Yeah.
Ehe, sasa una kidude cha nani eh? Okay, so nenda ka pinch puto teach la msichana ambaye wewe hujamuelewa kabisa, hujamuelewa.
Yeah.
Unasema mimi next time.
Okay. Shikeni mavuto yenu vizuri kidogo. Haya.
Huwezi kuwa na mimi.
Niliwahi kuongea mapema sana kwamba nina sababu zangu. Na by the way kwa nilipotokea, afu ukiniangalia mimi nahitaji nisikilize basi. Nahitaji mwanamke ambaye cha kwanza atanibadilisha mimi. Sasa tukiangalia na mimi na wewe wote tunaonekana kitambaa cheupe, itakuwa tofauti.
Hapana, hapana, siwezi.
Hapa.
Hapana, nakuomba.
Let me listen. Listen, we can resolve this. Najua tunaweza tukafanya vitu vikawa very easy. Kitu gani ambacho hujamuelewa kwake? Unasema ni kitambaa cheupe, una uhakika kwamba okay, don't worry. Una uhakika kwamba huyu ni wa kitambaa cheupe?
Unajua nikwambie kitu kimoja, muonekano wa mtu ndo humpa thamani. Sawa. Sasa by the way mtu jinsi unavyomuona na ukiangalia huko ulipotokea,
Wanasema don't judge a book by its cover.
inaweza ikawa hivyo, lakini
Tumletee puto eh?
hapana. Bado yani kuna muda mpaka natamaniki kwamba hata watoto wa 2000 si wangapi nisiwatamani. Yote na mashangazi tu. Kutokana na nini nimepitia mambo mengi.
Mashangazi pia wana matatizo yao tele.
Lakini no, haiwezi kuwa kama watoto 2000.
It's really hurting, but it's
Naweza nikambembeza tu kulia, labda, lakini masuala ya kumpenda, kumkabidhi moyo, penzi hisia. Unaifahamu hilo?
okay, guys, this has been really emotional to me too. Yani hii show ya leo imekuwa so emotional. Thank you so much. Asante. You can go.
Sawa. Asante.
Okay. I hate to say goodbye, lakini it's my good, amazingly time to bounce right now. Call me Connie Medusa all day, every day. I love you so much, my beautiful people. Trust me, nitawatafutia my babies, you know, I'm good with matchmaking. Watapata tu kwenye next episode. So stay tuned, stay locked kwenye next episode. Bye.